Mtazamaji wa Mashishi TV, hapa nimekutana na shabiki kindakindaki kabisa klabu ya Simba, anafahamika kama AggySimba. Nataka tumsikie juu ya maoni yake kuelekea mchezo wa siku hii ya leo kati ya Simba na De Agosto, mchezo wa marudiano kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Atuambie nini mategemeo yake kuelekea mchezo huu wa leo. Karibu sana dada.
Asante.
Hebu tuambie maoni yako kuelekea mchezo wa Simba wa leo dhidi ya De Agosto, unauonaje?
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, leo tumeweza kufika hapa. Tulikuwa tunatamani sana kufika siku ya leo, tumeweza kufika. Kuna watu wengine walitamani kuiona leo lakini hawajaweza kuiona. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu. Tunajua kwamba mechi sio nyepesi, mechi itakuwa ngumu kwa sababu De Agosto hawana cha kupoteza. Wenyewe hapa watajiachia, watatafuta ushindi kwa namna yoyote ili waweze kupata ushindi. Sisi ndo tunatakiwa tuchukue tahadhari, tuwe na tahadhari kubwa, tuweze kulinda magoli yetu matatu tuliopata ugenini, pia tuweze kupata ushindi kwa Mkapa ili kufurahisha mashabiki zetu waendelee kufurahi. Kwa hiyo sio mechi nyepesi, itakuwa mechi ngumu, lakini kikubwa ni kwamba Simba tutapambana ili tupate furaha.
Ni mechi muhimu sana kwa Simba. Tunakumbuka msimu ulioisha kupambania kwenda kwenye hatua ya makundi klabu bingwa, Simba alifungwa kwenye uwanja wa Taifa na Jwaneng Galaxy. Ilikuwa ni taarifa mbaya na ya kushtua. Tutegemee nini leo? Je, Jwaneng na I mean De Agosto wanaweza wakafanya chochote mbele ya Simba?
Haikuwa Jwaneng peke yake, tunakumbuka pia kipindi cha UD Songo na wao pia walitutoa. Sasa hivi tuna ujasiri, tunajua mashindano haya yanataka nini. Tunajua tukifika kwenye hatua hizi tunatakiwa tupambane kiasi gani, kwa sababu tayari tushakuwa wazoefu. Tulishaumwa na nyoka mara moja, nafikiri sasa hivi tukigusa majani tunashtuka. Tunajua umuhimu wake. Ndio maana unaona mashabiki wa Simba wana umoja, viongozi wetu wana umoja, wachezaji wanapambana na benchi la ufundi liko vizuri. Yote haya ni kwa sababu tunataka ushindi, wote tuko pamoja, tumeungana. Kwa hiyo tunajua umuhimu wa hii mechi, ndio maana tuko hapa na tunapambana. Kwa hiyo kwenda hatua ya makundi tunaamini itakuwa nyepesi sana kwetu sisi kwa sababu tumejipanga na tumeamua na tunajua umuhimu wa makundi. Kwenda makundi, na sisi malengo yetu msimu huu ni kwenda hadi hatua ya nusu fainali. Nusu fainali tunafikaje kama tusipopita makundi? Sio kwenye shirikisho, tunataka kwenye Champions League. Ndio maana tuko hivi na tunapambana ili leo tupate ushindi, twende kwenye hatua nyingine.
Wewe ni shabiki mkongwe sana kwenye klabu ya Simba. Unapozungumzia mashabiki kindakindaki, wewe ni namba moja ama namba mbili sijui, lakini wewe ni shabiki mkubwa sana. Kama ungepata nafasi ya kukaa na Mgunda kwenye benchi la ufundi, ungemshauri wachezaji gani awapange kuelekea mechi hii ya leo?
Mpaka sasa hivi Mgunda nitamwambia anaupiga mwingi sana, anatufurahisha mashabiki. Tunaona Simba wanacheza mpira, wanaucheza mpira mwingi. Pasi zile za Simba taa taa, pasi nyingi, mpira wetu umerudi. Burudani iko uwanjani, wachezaji wote wanapambana. Mimi nitamwambia aendelee kukaza uzi hapo hapo. Hapo aliposhikilia ndiko mahali pake ambako sisi tunapata furaha. Kwa hiyo Mgunda kwangu mimi mpaka sasa hivi ni kocha bora, mpaka sasa hivi anatupa furaha. Siwezi kumjaji kwa chochote. Kwa hiyo kwangu mimi nitamwambia Mgunda, pambana, shikilia hapo hapo, unaupiga mwingi, endelea kuongeza zaidi Simba, twende hadi hatua ya nusu fainali.
Israel Mwenda mechi iliyoisha alifanya vizuri sana kule Angola na huenda akawa anatishia kidogo nafasi ya Kapombe. Unafikiri tunamzungumziaje Mwenda kwenye nafasi ambayo anacheza nafasi moja na Kapombe? Tunamzungumziaje? Je, anaweza kuchukua nafasi ya Kapombe akafanya kama ambavyo Kapombe siku zote huwa anafanya?
Mwenda ni Mwenda, Kapombe ni Kapombe. Huwezi kumfananisha Mwenda na Kapombe. Kapombe amefanya vitu vikubwa sana kwenye Simba. Yaani Kapombe na Mwenda ni vitu viwili tofauti kabisa. Hauwezi kumfananisha, ni sawa na moto na huwezi kufananisha hata siku moja. Kwa hiyo Kapombe bado ana nafasi yake kubwa, amefanya vitu vikubwa. Sisi tunachotaka kumwambia kwanza Mwenda akazane angalau afike robo ya Kapombe. Yaani angalau afike robo ya Kapombe. Kwa hiyo Kapombe bado ni mchezaji bora Simba na amefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo Mwenda ana nafasi ya kuendelea kupambana mpaka afikie hata robo ya Kapombe, bado hajafika. Kwa hiyo sisi tunamtia moyo, tunamwambia anafanya vizuri, anaupiga mwingi na yeye, lakini anatakiwa kukazana, ila huwezi kumfananisha Mwenda na Kapombe, ni vitu tofauti.
Naomba tumzungumzie Jenerali Phiri. Usajili wa Phiri kama haukushtua sana, watu walichukulia ni usajili wa kawaida sana, lakini kitu ambacho anakifanya kwa hivi sasa ni kitu ambacho watu sasa wanampa sikio, wanampa macho kumtazama. Huenda akawa top scorer msimu huu, huenda akafanya vizuri zaidi kwenye ligi yetu na hata kimataifa pia. Tumeona amefunga magoli kadhaa kwenye mechi za kimataifa. Unamuonaje? Unamuonaje Phiri? Ataendelea kuwa hivi alivyo ama ni moto wa mabua?
Hey, acha nifurahi mimi. Jamani, nyie watu, kwanza mliacha kumzungumzia Phiri, mkampa nafasi kubwa Mayele. Sisi tukasema yeye wala Lakini subirini kitu kinachokuja. Sasa hivi mnauona moto wa Phiri, mmeanza kuja wenyewe sasa na nyie mnaanza kumzungumzia. Sisi tunafurahi mnamzungumzia Phiri. Sisi tunawaambia hivi, Simba vitu vyetu tunavifanya pole pole, taratibu, mdogo mdogo, hatuna haraka wala hatutaki sifa, hatutaki vitu vingi, hatutaki nyie mzungumze sana. Phiri atakuja kufanya vitu vikubwa ambavyo hajawahi kutokea Tanzania, na sasa hivi anafanya vitu vikubwa na anafanya vitu ambavyo Watanzania tunastaajabu, vitu ambavyo havijawahi kufanyika. Kwa hiyo kikubwa tu niwaambie, Phiri atakuja kufanya vitu vikubwa na ni mchezaji mzuri. Mimi nasema hivi, Phiri atafunga sana, yani atafunga sana.
Leo ni siku kubwa sana kwa Tanzania. Tuna wawakilishi watatu kwenye michuano ya kimataifa. Shirikisho iko Azam, klabu bingwa tunaye Yanga, mtani wa Simba, lakini Simba mwenyewe anacheza hapa kwa Benjamin Mkapa, Yanga anacheza pale Sudani dhidi ya Hilali. Naomba unipe mtazamo wako. Je, Yanga anachomoka kwenye uwanja wa Hilali leo?
Azam ni mshiriki wa Tanzania, ni Mtanzania mwenzangu, namtakia kila laheri. Hao wengine Kipanga Zanzibar, nawatakia kila laheri. Lakini hao wenzangu ni watani zangu. Mtani akifungwa mimi ndo nafurahi na mtania vizuri. Sasa asipofungwa mtani mimi nitatania wapi? Lazima nimtanie mtani akifungwa. Kwa hiyo mimi wengine hao nawatakia heri, lakini mtani wangu namwambia afungwe ili mimi niendelee kumtania vizuri. Yeah.
Mimi naomba utambe mbele ya kamera, unaambia nini wana Simba kuelekea mchezo huu wa leo?
Wana Simba, niko kwa Mkapa hapa, panatisha. Hapa ni kabla ya mechi, mambo yamewaka, mambo ni mazuri kabisa. Kama uko nyumbani utaiona hii kabla ya mechi ijaanza. Njoo tusogee kwa Mkapa, burudani ni kubwa sana. Simba hatuna jambo dogo. Kwenye jambo letu tukiamua tunafanya kubwa. Tulifanya kwa Nkana ikawezekana. Tumefanya sasa hivi inawezekana. Tunaenda hatua ya makundi Champions League. Tunaenda mpaka nusu finali. Wana Simba njooni kwa Mkapa. Simba ni ya kwetu, tuendelee kuisupport.
Naomba niongee na kaka hapa. Aongee lolote. Naomba kaka ongee lolote kuelekea mchezo wa leo. Hawezi kutoka hapa bila kuzungumza.
Hamna tabu. Naitwa Ali FBI, ni shabiki na mwanachama wa Simba. Mechi ya leo sio tunamaliza. Tumecheza dakika 45, yani dakika 90, lakini tunafanya ni nusu game. So kwa uwezo wa Mungu tutaweza kufanikiwa mechi ya leo kwa sababu tunaingia hatuna pressure. Sawa? Tofauti na wenzetu. Tunaingia hatuna pressure na tuko nyumbani. Kwa uwezo wa Mungu tutafanikiwa mechi ya leo. Na tuna confidence na tuna ujio wa kocha wetu mpya Juma Mgunda. Juma Mgunda akacheza mpira. Juma Mgunda ni Mtanzania, anajua soka la Tanzania, anajua fikisi za Tanzania. Kwa hiyo tuna imani kubwa tutafika mbali kama Simba Sports Club. Na isitoshe kila mchezaji wa Simba ambaye anapambana na timu ya Simba anaipigania klabu yake. Kwa hiyo mchezaji yote ambaye atacheza leo ataonyesha ushirikiano katika Simba.
Naomba nikuulize swali moja. Furaha yako leo itatimia pale Simba ataposhinda. Vipi endapo Yanga naye atafuzu kwenda klabu bingwa, furaha yako itaendelea kuwa vile vile?
Mimi Yanga ni mpinzani wangu. Ushaelewa eh? Mimi nitafurahi Yanga akiwa hakufanikiwa kwa sababu ni mpinzani wangu. Umenielewa eh? Kwa hiyo mimi napenda sisi tufanikiwe, wao wasiende. Yeah, ndio maana upinzani.
Au sio?
Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa time yenu.
Asante sana.
Anasema hivi, yeye atashukuru sisi tukifanikiwa, wao ziende. Asante.
Haina noma.